Swakelwa manga nganya wetoe tangani akwetoe lolenge ho mtambala lolololololo itombwe.
Mtazamaji wa Didas TV na kukaribisha kwa mara nyingine kwa kuendelea kutufuatilia, na niseme kwanza Bwana asifiwe na azidi kubariki wewe ambao unaendelea kufuatilia kazi zetu kila siku. Nite Antoine Malashi, niko mbele ya kamera, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Mbele ya yote kwanza, mpenzi mtazamaji, ni kujuze kwamba tuko kwenye kitengo cha wafundi seremala hapa mjini Baraka ambao watakwenda kuonesha faida ni zipi ambazo wanazipata ndani ya hii kazi. Pia watakwenda kutuonesha changamoto ambazo zinakuwa zikiwakumba ndani ya hii kazi, na pia ujue kwamba watakwenda kutoa hata ujumbe, na pia unaweza kuhimiza kitu gani kwa wengine vijana wa mji wa Baraka. Tuko na kiongozi ambaye atakwenda kutueleza mengi juu ya kazi. Kiongozi, jambo.
Jambo,
Ungeweza kujitambulisha?
naitwa Londa Anzuruni.
Unakuwa nani hapa kwenye hiki kitengo?
Mimi hapa katika kazi hii niko kama vile mshauri. Wa muda uliopita nilikuwa mimi ndio nilikuwa kiongozi, lakini nimestaafu, nimeachia wengine kwa sababu tunafanya miula.
Yeah. Ya kiongozi, labda tungekuwa na maswali ambayo tutakwenda kukuuliza juu ya faida ya vijana wa mji wa Baraka na pia vijana ambao wanapatikana nje ya DRC na ndani ya DRC. Tungependa pia kufahamu kazi inakuwa na mafaa gani sana kwako?
Kazi hii mimi nimeianza tangia mwaka wa 1997.
Yeah.
Nilikuwa bado ningali mdogo. Ni kazi ambayo nimerithi kutoka kwa baba.
Yeah.
Nilikuwa mwanafunzi, natoka kwenye shule nakuja kuingia kwenye kazi. Hata hivyo shule ikawa kama vile imecheza cheza, nikabaki kuwa mseremala.
Sasa toka uanze na mpaka hivi unaona kuna mabadiliko gani ndani ya kazi yako?
Mabadiliko ipo kwa sababu zamani tulikuwa tunatumika hatuna vyombo vya kazi kama vile mashini zilikuwa hazipo, tulikuwa tunaanza kitu kwa mkono hadi mwisho.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa mji unavyoendelea tumekuwa na mamashine zinakuwa zinatusaidia. Kwa hiyo tunaona kunakuwa mafaa zaidi ya kutumika kazi. Mbele ndo tulikuwa na usumbufu sana kwa sababu vitu vilikuwa vinakawia.
Yeah.
Mtu ataleta kitu ambacho kinaweza kufanyiwa siku moja kinachukua hata muda wa siku 3 kwa sababu kulikuwa hakuna mashine. Lakini kwa sasa tunaona kuna mabadiliko kabisa katika kazi.
Na pia nikiangalia hapa katika mafundi seremala ambao wanapatikana hapa ni vijana tu. Kwa nini hamkupendelea pia kuweza kuwahimiza wanawake pia waweze kujumuika ndani ya kazi?
Wakati GTZ ilikuwa hapa imefunza mtoto mwanamke mmoja na alitumika kabisa hapa Baraka, tulitumika na mtoto mwanamke mmoja, lakini wengine sana wanakuwa kama vile hawataki sana kuwa waseremala, lakini vijana ndio wanajitolea zaidi parapora ya wasichana.
Yeah. Na pia tukiangalia umri wako ni kama umeenda mzee, labda hakuna changamoto zingine ambazo umezipata ndani ya kazi hii kufatana na miaka yako kusonga mbele?
Changamoto zipo, haziwezi kukosa.
Yeah.
Unajua unaweza ambia mteja eti kitu chako bado hakijamalizika, lakini ule mteja utaona anakuletea polisi, inakuwa unakuwa unalipia amande kwenye polisi, tena wanakurudisha kwenye kazi, nenda utumike. Hivyo hivyo, hizo ndio changamoto tunazozipata. Na kuna vitengo vya serikali ambao unaweza kuwaelewesha eti hapa siku hizi hela hamna, lakini wenyewe wanakuja na kuleta kufuli, wanawafungia kazi kwa kama vile wanafanya recouvrement forcé. Unaweza kuelewesha bado hapa pesa zinatembea hivi zinatembea hivi, lakini hawataki kukubali. Hizo ndio changamoto tunazozipata zaidi.
Na vyombo gani ambavyo mnakuwa mkitumikisha zaidi hapa?
Hapa tunatumikisha rabon, tunatumikisha scie, tunatumikisha ciseaux, vilebrequin, équerre, mètre.
Yeah. Yeah.
Tunakuwa na kile cha kufungia tunaita presse, kuna vile vingine vikubwa vya kufungia tunaviita serrejoint. Hivyo ndio vyombo tunatumikisha zaidi.
Mtazamaji wa Didas TV, natumai kwamba unaendelea kututizama. Mbele ya kamera tu fahamu kwamba ni Antoine Malashi na nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Kiongozi, pia tungehitaji kufahamu Vijana ambao wanapatikana hapa wanakuwa na hali gani ambazo mnakuwa mkiwalea? Je, kuna wale ambao wanaweza kuwa na hali mbaya kama vile ukosefu wa adabu, mnakuwa mkiwalea namna gani?
Unajua, mkishakuwa watu wazima inapasha kumchukulia mtu kwa hali yake. Kuna wale ambao wanakuwa hawana adabu, lakini tunawatia chini, tunamuonesha kazi ni hivi, kazi ni hivi. Na tumeisha funza wa vijana wengi. Hao wote ambao mnaona hapa ni vijana ambao tumewafunza hapa. Hao wote hapa wamefunzwa hapa. Kuna wa ambao wanakwenda kwenye shule, akitoka kwenye shule anakuja kuingia kwenye kazi. Hapa hivi tumepata diploma tatu hapa hivi kwenye kazi yetu hapa, kwa vijana ambao wanatumika hapa. Wanasoma na tena wanakuja kujifunza kazi hapa.
Na unadhani ni kwa nini vijana wengi wa Baraka hawapendi kujumuika nanyi hapa?
Vijana wengi wa Baraka hawataki kujiajiri. Wengi wanataka tu kuzurura zurura mitaani. Unaweza kumuelewesha njoo tufanye kazi, akija kugusa siku mbili, ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu. Kuna wengi ambao wanakuja, mimi nakuja hapa nijifunze kazi, lakini kwa siku mbili tatu, ni kazi ngumu, anakimbia.
Labda unaweza kuwa na ushauri gani juu ya vijana wa Baraka?
Ushauri naweza sema vijana waje wajifunze kazi. Tunaona sisi hali imeanza kuonesha kama tumeanza kuchoka. Na tunataka vijana waje watukomboe.
Ndio. Asante. Ungekuwa pia na ujumbe gani kwa watu wote ambao wanatutazama nje ya Baraka, ndani ya Baraka?
Nawaambia hapa tuko na Atelier Gloire à Dieu. Hii inaitwa Atelier Gloire à Dieu, na huko vitu ambavyo tunafunga ambavyo vinatutia kuonekana hii ni atelier kubwa katika mji wa Baraka. Na yeyote yule ambaye anaweza kutaka kitu kizuri aje kwenye Atelier Gloire à Dieu.
Atelier Gloire à Dieu inawakaribisha kwa ajili ya kuweza kupata viti vizuri vya mbao, vitanda vizuri vya mbao na mambo mengi. Kiongozi, labda tuseme tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Nite Antoine Malashi mbele ya kamera, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Kwa hiyo usikose kwanza kulike, kucomment na kuweza kushare kazi zetu. Kwa hiyo nakushukuru na Mungu azidi kukujalia. Asante na kwaheri.
Eleswakelwa mangae nganya wetoe.